Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Microsoft Access na video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi gani ya kuingiza data katika table zako. Kuna njia tofauti tofauti za kuingiza data katika hizo tables ambazo umetengeneza katika database yako ndani ya Microsoft Access, lakini leo tutajifunza njia mojawapo ambayo as a beginners unatakiwa uweze kuielewa kwanza. So tayari tupo na table zetu tatu hizi, tutaanza kujaza data katika table moja kwenda nyingine. Kwa ili kuweza kufungua table zetu, tuta double click table ambayo tunahitaji kuweza kufanya nayo kazi kwa muda huu. So students tuanze nayo, double click itafunguka hapa. Ikifunguka hapa, sasa hivi ipo katika view ya data sheet view na inaonekana hivi. Kwa hakikisha na wewe upo katika view hii. Kama upo katika design view, basi njoo hapa juu na click na ubadilishe kuweka katika data sheet view, na itakuja katika muonekano huu ambao utakuruhusu wewe kuweza kujaza data zako. So ukiangalia katika student ID automatic tayari imeanza na moja. Okay, kama kwako haijaanza, utakapojaza hizi column nyingine automatic hapa ita count moja, then itakwenda hivyo hivyo kulingana na data ambazo utazijaza katika hii table, kwa sababu tumeweka katika student ID auto number, kwa hiyo ina increment, ina count number kutoka moja wenyewe. Wewe just utajaza data hizi za huku ambazo katika column nyingine. So mfano hapa first name wache tuite John, the last name Doe, John Doe. Then date of birth, ukiklik hapa katika column hii unaona kuna kikalenda hichi kinakuja, una uwezo wa kukiklik hichi ukachagua date of birth ambayo unahitaji. Unaweza kurudisha nyuma huku miezi iliyopita mpaka ukapata mwaka ambao unahitaji date of birth ya huyo mwanafunzi. Lakini pia unaweza kuandika hapa 2000 let's say, katia hii hyphen then tarehe 5 hyphen 10. Okay, click enter. Tayari unaona nimeweza kutengeneza hapa tarehe 5 mwezi wa 10 2000 ndio date of birth ya mwanafunzi huyu ambaye ni John Doe. Okay, then unakuja moja kwa moja katika row ya pili. Tumesema katika student ID auto increment, yani ina count wenyewe, haina haja ya kujaza, sisi tutajaza tu katika hizi column nyingine. Okay, unaona hapa inasomeka new, lakini utakapomaliza kujaza hizi column nyingine automatic hapa itasoma namba 2. Okay, then wacha tuweze kuweka Jane na last name yake ni Smith. Simple. Date of birth wacha tuweze kuweka hapa ni 2001 huyu. Okay, then naweza kutumia hizi forward slash, I mean backslash, then tukaweka 15 tarehe yake. Click enter. Tayari umeona date of birth ni mwezi wa 3 tarehe 15 2001. Kwa hiyo inaanza mwezi katika date of birth, lakini pia alafu inafuatia tarehe 15 alafu inafuatia mwaka. Unaweza kuchange hizi format, tutakuja kufahamishana kwa muda mwingine, lakini sio lengo la video hii. Lengo la video hii ni kukufahamisha namna gani utaweza kujaza data katika hizo tables ambazo upo nazo katika database yako ndani ya Microsoft Access. So tayari wanafunzi wawili hawa nadhani wanajitosheleza katika kujifunza kwetu Microsoft Access. Data hizi mbili nadhani zinatosha katika kujaza katika hili table la student. Unaweza kuendelea wewe huko ukajaza zaidi ya mbili hizi, lakini mimi katika table hii ya student wacha niweke hawa wanafunzi wawili tu, John na Jane, kwa kama hivi ambavyo umeona student ID ambazo ni primary key katika table yetu student, kama unavyoona hazifanani, haziwezi kufanana na auto increment, I mean auto number tuliweza kuweka, kwa hiyo inajijaza wenyewe automatic. Hapa tukienda tukijaza hizi column nyingine hapa chini, I mean hii row nyingine, basi moja kwa moja ita count 3. So wacha tuende tukajaze na table nyingine ambayo ni ya courses. Kwa nita double click katika table ya courses, then itafunguka kama hivi. Kumbuka tupo katika data sheet view, then course ID nayo ilikuwa auto number, kwa hiyo hatutu deal na hii column ya course ID, automatic itakuwa ina count wenyewe, inaanza moja na kuendelea. Then course name, wacha tuweze kuweka hapa mathematics. Okay, then description Wacha tuweze kuweka algebra and geometry, simple kama hivi. Description unaweza kuongeza ukubwa wa hizi column zako kwa kuweka hapa kasa yako, na unaona inabadilika, inakuja na shape hii. Uta click na kudrag na kuongeza ukubwa, utaweza kuona vizuri description yako hapa. So imeanza ku count 1 katika course ID, lakini pia tupo na somo jingine hapa ambalo ni computer science. Okay, computer science inatosha, tuandike hivi tu, then hapa tuweke basic of computing, description ya hili somo basic of computing kama hivi, then tutakuwa tayari tumeweza kukamilisha hapo data zetu katika table yetu hii ya courses. Nadhani umeweza kuona. Kama utakuwa na maswali yoyote katika hiki ambacho tunakifanya, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment ya video hii, tukaweza kusaidiana na kila mmoja wetu aweze kuelewa kila kitu ambacho kinatumika ama kinafanya kazi katika Microsoft Access. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya. Kwa mfano, uki right click katika hizi column zako hapa juu, kuna command mbalimbali, I mean options tofauti tofauti ambazo unaweza kuzifanya zikakusaidia wewe katika kumanage, kuweka vile ambavyo unahitaji katika hiyo column ambayo ume right click. Lakini vitu hivyo tutakuja kujifunza kwa wakati mwingine. Okay? So baada ya hapo tayari courses nao tumeshajaza. Kinachofuata hapa ni enrollment table. Tu double click na table yetu enrollment hii hapa. Kumbuka student ID na course ID ni foreign key katika hii table ya enrollment, na tayari tumejaza kule student ID kuna 1 2 na course ID kuna 1 2, ukiangalia hapa okay, na huku ukiangalia 1 2. Kwa hiyo katika enrollment sasa tutakuja tutajaza katika student ID tutaweka 1, okay, na katika course ID tutaweka 1, then katika enrollment date, wacha niongeze kidogo size. Enrollment date wacha tuweke hapa 2024, then tuweke, sitajipanga wenyewe format ambayo ipo kwa sasa, na una uwezo wa kubadilisha hii format hapa. Format iliyokuwepo kwa sasa inaanza na mwezi, I mean tarehe, inakuja mwezi, inakuja mwaka. Nadhani umeona katika table ya student inaanza mwezi, inakuja tarehe, inakuja mwaka. Kwa hiyo enrollment, then na hii nayo acha tuweke hapa 2 student ID, then na hapa tuweke 2, na hapa katika enrollment date wacha tuweke 2024, okay, then 01 12. Kumbuka una uwezo wa kuclick hichi kialama cha ama hii icon ya kalenda hapa, ukaweza kwenda kuchagua tarehe kwa kupitia huko. Okay, kama today date unaweza kuchagua pia, unaweza kujaribu huko kwa practice. Then itakuwa tayari tumeweza kukamilisha data zetu hizi hapa mbili kama hivi. Kumbuka hizi student ID, course ID 11 zimetoka huko katika table hizi 1 2. Okay, kama ni foreign key katika table ya enrollment. Tayari tutakuwa tumemaliza, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuingiza data katika table zako katika Microsoft Access. Just hakikisha upo katika view hii ya datasheet instead ya kutumia design view. Okay? So nadhani umeweza kujifunza kitu kipya katika video hii. Like video hii, subscribe YouTube channel yangu. Una maswali, una maoni, kuna sehemu ya comment hapo chini ya video hii. Unaweza ukaandika kile chochote ambacho unahitaji kuandika, kama ni maswali na mimi nitaweza kujibu. Leo tuishie hapa. Kitu kidogo ambacho nilihitaji kukufahamisha ni kuingiza data katika table zako katika database yako ambayo umeiandaa ndani ya Microsoft Access. Video ambayo inafuata tutakuja kujifunza kitu kingine, na natumai tutaanza na query. Tutaweza kuona query ni nini na vipi ambavyo unaweza kutengeneza katika Microsoft Access. Asante sana, tukutane wakati mwingine.